Wangu utakuwa katika masuala yale yale ambayo mimi nimebobea, masuala ya mambo ya nje ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo ndio mchango wangu humu, lakini kwa kumsaidia rais, kama mlivyosikia kwamba ameniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa East Africa. Lakini zaidi, mnajua mahusiano yetu na nchi za nje ni mapana, ni mapana sana, na wakati huu kuna chemchem sana ya kuweza kukuza hayo mahusiano. Kwa hiyo mimi nitakuwa, naamini nitakuwa mshauri mkuu kwa Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anajua mambo ya nje sana, pengine hata kunizidi, lakini pia amekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza na kukuza mahusiano mazuri na nchi za kanda yetu Afrika Mashariki, lakini pia na SADC, nchi zote za SADC. Na mtaona hata wakati wa kuapishwa, wakati wa msiba mzito tuliokuwepo, viongozi wengi sana waliokuja ni kutoka kanda ya SADC. Kwa hiyo mimi nitaanzia kwenye kanda, na mnavyojua mimi nilikuwa Maziwa Makuu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo pia ni kanda ambayo ina mambo mengi, migogoro, lakini ni sehemu ambayo tuna mahusiano mazuri.
Kwa kunijalia kupata fursa hii, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kunipa heshima kubwa ya kuniteua kuwa mbunge na baadaye kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mimi naamini kwa kutumia ujuzi wangu niliopata katika Wizara ya Mambo ya Nje ambayo nimehudumu kwa karibu miaka 21, nitasaidia sana nchi yangu katika masuala ya uhusiano wa kimataifa. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula.
Naam, amekaribishwa Mheshimiwa Liberata Rutageruka Mulamula ameingia katika ukumbi akiwa ameongoza na Waziri Mulamula, na moto wakati hapo anatoa shughuli rasmi ya uchaguzi wa Bunge. Yeye pia atashangilia kutoa kiapo ambayo amepewa, ameaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye amemteua. Sasa amekwisha fika katika eneo lile kwa ajili ya kutoa kiapo chake cha uaminifu. Anakabidhiwa pale. Sasa tumsikilize.
Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amemaliza kutoa kiapo chake huyu Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni kwa ajili ya kufanyia.
Niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri wetu na manaibu mawaziri wote. Kwanza kwa kubaki kwenye baraza, na huo ndio uzuri wa mama kabisa, amekuwa very considerate. Na huo ndio ukweli jamani. Wangekuwa wenzetu wengine hapa upewe panga hilo la la la. Majeruhi angekuwa kibao, lakini mama akapita salama katikati.
Kwa hiyo sisi kama wabunge kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu mpendwa, tukiamini kwamba dhamana hii ambayo Mheshimiwa mawaziri mmeipata mtaifanyia kazi kwa imani ile ile ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia. Yako mambo mengi sana ya kufanya, kila mmoja kwenye wizara yake, na mengi sana mtayapata kama ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Cha msingi, waheshimiwa wa mawaziri, ninyi ni wabunge kama sisi. Hilo ndo la msingi. Yaani hapa bungeni ndo nyumbani, huko mmekwenda matembezi tu, unarudi hapa. Kwa hiyo tusisahauliane sana, yani ile